Libasse Gueye mwenye umri wa miaka 22.
Gwe. Eh.
Yaani mimi swali najiulizaga, kuna shida gani ya miaka 22?
Simba mna shida gani?
Oya, wanza kasajili wachezaji 8 wote miaka 22.
Wote miaka 22. Budo miaka
22. Ukiangalia sura, mbona kama mstaafu. Unajua mwanangu, watu wengi wanashindwa kunielewa mimi.
Akuwa.
Mimi ni kama bahari bana, sikai na uchafu.
Kabisa.
Yaani miongoni mwa mashabiki niliojitofautisha, mimi sipendi unafiki.
Kweli.
Yaani huwezi kuniambia mchezaji mwenye miaka 22, attacking midfielder, right winger, left winger, taifa Senegal,
Miaka 22.
miaka 22, national team material, mwenye urefu wa futi sijui sentimita 1.7, jitu la mraba linatoa Simba.
Alafu iwe national team material. Inatoa Bongo.
Kuna kutoa Bongo na kutoa Simba.
Alafu kuna kutoa Simba. Inafikirisha.
Oya, kuna maswali mengi. Huyu jamaa atakuwa ni wavuguvugu.
Yaani haeleweki.
Yaani soa moto soa baridi, ni wavuguvugu.
Ni wavuguvugu.
Sababu ukiangalia rekodi zake, kwa mfano transfer market, wanakuambia ana mechi almost 11 na ambazo ameanza yeye na amecheza zaidi ya dakika 80,
Kwenye mechi
11 ana assist 2.
pamoja.
Na zile assist kama zile za Jean Charles wa ashinde yeyote. Unajua kuna assist inapigwa unaona ashinde yeyote.
Bwana tunakupoint wewe funga.
Kuna assist moja aliipigaga Pacome dhidi ya Max Mpia Nzengeli kwenye mechi ya Singida.
Juzi bwana. Ya Singida.
Ile wanaita pinpoint assist, yani ni assist moja ambayo inamlenga mtu.
Ile moja ya pasi. Na kuvunja mistari.
Sasa Libasse Gueye bana we, haya majina haya mtuvumilie watazamaji.
Nilibasi.
Ni mchezaji wa kawaida sana kwangu mimi MCHOME, kwa sababu ni kocha wa project Steve Barker tulionaye.
Gueye.
Basi anza katengeneza project, lakini kwa rekodia ule mshikaji, taifa alilotoka, numbers alizonazo, umri wake miaka 22, if real hawezi kuja Simba. Labda awe mbovu kwa kweli, kwa umri wake, kimo chake, taifa analotoka, hapana, ni ngumu.
Miaka 22. Tunakumbuka wakati Maodo Kante anakuja, naye tuliambiwa pia alikuwa anahusisha miaka 23 walisema pande la mtu miaka 22, Budo Mpanzu 22, Anthony Mligo 21,
Waliongeza mmoja. Jean Charles wa miaka 22. Miaka 22, Mpanzu 22. Yaani hii project nzuri 19, ameeneza 20.
Selemani Mwalimu miaka 20. 20 sasa hivi. Maurice Abraham ndo kabisa na 18 sijajua kama
Utaambiwa sijajua kama kafika. Kuna vitu ambavyo tuwekane tu wazi. Kama ni mtu mzima semeni ni mtu mzima. Kwa sababu sura zinaongopa. Haya, mimi kama mimi MCHOME hapa nina miaka 34.
uwanjani sasa hivi una miaka 22 wewe.
Wewe angalia sura yangu hii na miaka 34. Alafu chukua ile sura Libasse Gueye ana miaka 22, linganisha
22 na
na 30, mimi na miaka 34 blaza.
unataka kuniambia umemzidi? Amekuzidi?
Sasa sijajua kama yeye sura yake ina umri mkubwa kuliko mimi.
Sura yake imekomaa kuliko wewe.
Lakini mimi umri wangu ni mkubwa kuliko yeye. Ndo hapo inachanganya. Lakini fresh.
Yes, mtu wa kazi.
Ndo maana nimesema labda mimi kwa sababu sifanye mazoezi ndo maana naonekana kijana. Sasa najiuliza kati anayefanya mazoezi na asiyefanya mazoezi yupi anaonekana kijana? Lakini in terms of kiwango bana, kiwango chake yule jamaa hakijulikani. Yaani ukisikia mshabiki wa Simba anazungumzia kiwango cha ule mchezaji ni muongo, kwa sababu hakuna anayemjua.
Labda kijakushawishi.
Hata hiyo chani Niger alivyokuja hapa hakuna aliyekuwa anamfuatilia. Ni uongo. Kiwango chake tunakiona kwenye numbers, na numbers ni ziko down sana. Kwa hiyo tuombe maji ya kunywa, tukae chini tutulie, tutamwona kwenye pichi. Kesho kutwa tu hapa.
Tutashuhudia kesho kutwa.
Tarehe 18 tuko uwanjani, anaweza asicheze, tukamwona kwenye mechi ya Esperance.
Kesho tarehe 17, kesho mna mechi.
Kesho tuna mechi, tunaweza tusimuone kwa sasa bado ni mpya, tukamwona hapa kwenye mechi ya Esperance, lakini kwa namba zake bana, tuvumiliane.
18 kesho.
Tuvumiliane.
Bado kuna masuala ya kusubiria.
Hapana, kuna maswali mengi bana.
Tule kwanza mtole usi.
Haiwezekani mchezaji wa miaka 22 alafu national team material haje Simba, ni ngumu. Ina maana tumempata free agent au Au alikuwa na mkataba, kwa sababu taarifa zake ule hazipo.
Pape Sakho pia alivyokuja tu alikuwa kawaida, lakini baadaye alishine.
Pape Ousmane Sakho ametoka pia Senegal. Alishaini na alivyokuja tulikuwa tumjui. Kwa hiyo tuombe Mungu kwamba na huyu usajili bora, kwa sababu timu yangu inakuelekea sio kuzuri blaza. Yaani inafikia moment hadi si wa Mongoli inabidi tuiombee timu sasa.
Inaelekea
Yaani ilikofikia inabidi tuiombee tupate hata cha kuisemea.
Sala na dua zizi.
Dua ziwe nyingi kwa sababu tusipoombea wale watu hali ni mbaya.
Shida iko wapi?
Shida bana ile timu kwa mimi, lakini
Kwako MCHOME Mapovu.
kuna pande kuu mbili, management na wachezaji.
Upande wa management na upande wa wachezaji.
Wachezaji tuanzie wachezaji.
Tuanzie kwenye wachezaji.
Wachezaji mimi naona shida kubwa ni lifestyle. Lifestyle.
Maanisha?
Yaani aina ya maisha wanaoishi, mtindo wa maisha ndio unawaathiri wale wachezaji wa Simba.
Sasa.
Lifestyle. Unajua anza akatoka mchezaji kule amefanya vizuri. Akija hapa Simba akafanya vibaya. Akiondoka Simba akirudi kule anafanya vizuri.
Fanya vizuri ya.
Ina maana unagundua hapa ili utafute tatizo lazima uangalie lifestyle yao ikoje.
Wanaishije kempu na nje ya kempu.
Unajua kuna video moja niliwahi kuionaga ya Ateba yuko kitambaa cheupe. No, ilikuwa ni Element.
Element.
Oya, anatoa moshi kama exhaust. Shona exhaust inavyotoaga moshi.
Ya dizeli alafu.
Ya diesel mwanangu. Anatoa moshi, watu utasema amemeza, utasema amekunywa mafuta.
Watasema gari moshi hiyo.
Mishisha hiyo anavyoichoma. Nikaja kagundua kwenye lifestyle pale kuna tatizo. Kwa hiyo wachezaji inaonekana wako huru sana.
Sawa.
Na kumdhibiti mtu anayekaa ni ngumu, kwa sababu timu ina wachezaji almost kama wanaweza kafika hata 30.
Ni ngumu, yes. Yeah.
30. Sasa kama wachezaji aba 29 au 30, kila mmoja anakaa labda kwenye nyumba, wengine apartment wanakaa watatu, kuwadhibiti wote ni kazi. Kwa hiyo waangalie lifestyle. Na kuna management pia, friji lao bovu.
Eh? Kwenye upande wa management.
Wa management sasa, friji bovu aligandishi. Wewe kiongozi wa Simba umeangalia wenzako, umegundua tatizo la afya ya akili, unakuja kutuambia sisi tusaidie nini?
Unamaanisha?
Kwa sababu unapokuja kutuambia sisi, mimi naanza kuwaza jamani, tunaongozwa na wajinga.
Kweli?
So unaposema mtu mwenye tatizo la afya ya akili ni aje? Kwa hiyo wajitathmini wao kwa wao.
Hiyo management.
Mambo ya ndani ya ndani, mpira una siri.
Kweli.
Waache kumchokonoa chokonoa mwenyekiti.
Sawa sawa.
Mwenyekiti anavumilia mengi. Mwenyekiti akia Mungu Mangungu anapitia mengi sana. Anatukanwa kila kukicha Murtaza Mangungu.
Mara chekea chooni.
Mara chekea chooni, mara oh wewe utupishe, mara alienda akarudi wewe unahujumu Simba, mara muhuni.
Yote anapita mwenyekiti na.
Kwa wangemwacha.
Sawa sawa.
Tungeungana kwa pamoja kuiombea timu. Timu ina hali, sio masiala, ina hali mbaya.
Mchome, pengine hali mbaya inasababishwa pia na ndio maana tumeona taarifa kutoka Singida Black Stars imeeleza bayana, ingawa kuna watu bado wanakanusha kwamba Nickson Kibabage alikuwa amevunja mkataba na kesi hizi zilikuwa mpaka TFF na vitu kama hivyo, lakini Singida wenyewe wamesema wameamua kumtoa mchezaji, wamemruhusu aende.
Yaani mwanangu, kama mahakamani mahakimu wote wangekuwa wanasubiria mtu akubali ndo wamhukumu, hamna mtu ambaye angekuwa anafungwa. Amini.
Kama
Wangekuwa wanasubiria kwamba yule mshtakiwa akubali ametenda kosa ndo ahukumiwe, angefungwa mtu.
Hamna ambaye angefungwa.
Lakini wanachoangaliaga ni ushahidi wa mazingira, uhalisia uko vipi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukisoma ile barua ya Singida Black Stars imeeleza ndugu yangu.
Aya ya pili nasema baada ya majadiliano uongozi umeamua kumtoa mchezaji huyo bila malipo.
Kwanza kabla ya aya ya pili, aya ya kwanza tumekubali maombi.
Aya ya kwanza nasema Singida Black Stars inapenda kuufahamisha umma kuwa imekubali maombi kutoka kwa uongozi wa klabu ya Simba.
Rudisha maiki, inatosha.
Imekubali.
Maombi, ina maana maombi, maombi ni mtu aliyeomba.
Bwana tunaomba huduma.
Mfano unamwomba Bwana Yesu, umeomba, anajibu maombi. Lazima uombe kwanza, hata kama ni kimoyomoyo. Simba tuliomba, tukubali tu, kwani shida iko wapi ukiwapa Singida credit yao? Na hicho ndio kinawakera Singida hadi wanaongea hadharani. Singida wanawapa watu wachezaji wengi.
Kweli.
Vilabu vingi vinapewa. Kwa nini hawasemwi? Wananyamanza, sio waongeaji.
Kimya.
Kuanzia wasemaji wao, mashabiki zao wanalizika.
Kwa nini kwa Damaro
Hawajasema. Haya, kuna wachezaji tu wengine wanaenda Mtibwa, wanaenda wapi, wengine wameenda Azam.
Hakuna taarifa?
Hawajasema. Kwa nini Simba?
Lakini
Kwa sababu tuna mdomo na hatutaki kutoa ile credit.
bila malipo.
Mwanangu, sikufichi. Singida pale kuna watu wanatumia pesa. Wale wachezaji pale Singida usione wanatoka bure. Kuna watu wanaweka hela yao. Kwa nini watu wamewekeza hela nguvu, wewe unasema ndio maana wana mind walitupa Soa. Baadaye tuufunge mdomo, tukaenda kumpa Achane picha engineer. Mara tumemnunua mabilion of money. Bale Singida wanasema na huyu tumewapa bure. Kwa akasema bana, mkija nyie.
Safari hii
Safari hii mkija tunawaanika. Sasa wafanyeje?
Baada ya maombi kutoka uongozi wa Simba
Wa Simba uongozi wa Singida tumekubali kuwapa mchezaji bila malipo.
bila malipo. Hivi kwa nini waliweka neno bila malipo?
Kwa sababu kama usije kale kaneno kale wangesema tumemnunua. Na kama ni uongo, Simba tususe, hatumtaki mchezaji wenu, tunataka hela zetu. Tumemnunua. Simba tukatae. Kama ni kweli Simba tumemnunua yule mchezaji na hatujapewa bure, basi ile hela tutumie kusajili mchezaji mwingine.
Kama
Tususe, tuombe hela.
waombe hela. Wana tunataka hela yetu.
Tunataka hela yetu ya usajili, bakini na mchezaji wetu.
Bakini na mchezaji wenu.
Sasa tumtaki huyu. Kama ni kweli tuna jeuri hiyo. Oya, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaona ile Singida? Mlezi wao Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kiongozi mwenye upendo.
Kabisa. Mzalendo.
Habagui, habagui.
Kweli.
Soa kaharibikia Simba. Soa kaharibikia kule. Soa akifunga Simba anakata mauno. Kipindi huko Singida kwa anashangilia kibabe. Yo! Sasa hivi anakata mauno. Kule ndo kaharibika. Soa kipindi huko Singida kila mechi anafunga.
Kweli.
Nafasi moja goli.
Kweli.
Sisi ndio tumemharibu Soa.
Cheza mechi 13 bao 10.
Haya, huyo hapo Kibabage mwingine. Mchezaji pendwa wa Waziri Mkuu.
Kibabage.
Kibabage ametupa tena. Nendeni. Yule kijana ni mzoefu, anapenya sehemu nyingi, ana kasi, ana pumzi ya kupanda na kushuka. Baadaye tuoneshe kwamba asante mheshimiwa kwa baraka na upendo wako uliotuonyesha.
Jeuri.
Mara wao alikuwa na mkataba, mara kavunja mkataba. Singida. Kibabage ana jeuri ya kuvunja mkataba Singida. Kibabage
Watu wanasema mpaka kesi ilifika.
hawezi kuishtaki Singida Kibabage. Over. Hata nikatwe hichi kiganja, nitasema leo kesho. Ile timu kuna Kibabage, kuna Selemani Mwalimu. Hawa watu wawili hata wasilipwe mshahara msimu mzima hawawezi kuipeleka Singida mahakamani. Yule ni mlezi wao.
Kumbe na Sele naye inawezekana ikawa yeye
Oya, nisikilize, Selemani Mwalimu maisha yakimshinda anarudi pale ni nyumbani.
nyumbani kabisa.
Yule mzee ashawaambia jamani, nyie ni watoto wangu.
Njooni mle maisha.
Njoeni, maisha yakiwashinda huko msihangaike. Mimi nakumbuka hiyo siku nilikuwepo.
Kumbe ulikuwa.
Sasa aliwaambia maisha yakiwashinda njoeni mpumzike, mcheze nyumbani.
Njooni. Hapa ni nyumbani.
Timu haina pressure, mtakula vizuri, mtaishi maisha mazuri. Lakini baadaye sasa tuonyeshe ile heshima, hata shukurani. Oh, hivi na vile, ka mdomo mdomo, msemaji ndo anatuponza unajua.
Yaani amepiga andiko pale hapo
Bila mdomo wa msemaji. Ya nini? Tumepewa bana. Tukubaliane ukweli. Singida wale tukikaa kimya wangetupa hata wachezaji wengine. Wale kama waliweza kumtoa top scorer.
Bana wewe.
Top scorer mashindano makubwa, na wametoka pale wameenda shirikisho, wamefika hadi group stage.
Huko hapo kwenye mashindano makubwa
Wamemtoa top scorer wa timu na bado wakafika group stage.
na bado akafika mbali
Sio timu ya masiala, timu kubwa.
kabisa.
Wana watu.
Sawa sawa.
Tunge appreciate wale wangetupa hata Trabita.
Trabitra.
Trabi kama waliowapa Yanga Frank Assinki wangeshindwa kutupa Trabita.
Pambe
Ila heshima ya kuonyesha kwamba hawa watu wanapambana kwa ajili ya Singida.
kabisa.
Hatuna
Kumbe shida ni heshima ni mnyama ameshindwa kumheshimu Singida.
heshima. Singida ashasema hivi, msiponipa heshima yangu naichukua kwa nguvu. Na anatupost na
Ndio kama vile sasa bila malipo.
yale masimango.
Kama mtaki mrudisheni. Tunaweza. Saa ingine aliyeomba yale hayamuumizi.
Kabisa.
Aliyemwomba yule mchezaji, saa ingine yeye haumii.
Ila nyinyi
Yeye anataka labda kama ni kocha anataka bana, mimi nataka pale kwenye pitch, ama masuala ya nje ya uwanja mtajua wenyewe.
mtajua wenyewe. Sawa. Bwana Mchome, ziko story pia ambazo zinahusisha baadhi ya wachezaji ndani ya Simba huenda wakatimuliwa. Lile fagio la chuma likawakuta Steve Desse Mukwala anatajwa humo. Budo Joshua mchezaji unayemkubali kuliko wachezaji wote Mchome, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa pia kuondoka. Lakini Jean Charles huo anasema biashara imefanyika. Maodo Kante bonge moja la kiungo Walete kati, Karabu walete kati, Neo Maema Mamelodi Matilio naye inatajwa.
Naye kaondoka. Mimi narudia tena hii kauli. Hawa marefa, hawa eti marefa, no. Hawa makocha hawa.
Ushaanza kuchanganyikiwa.
Bana we, hawa makocha ni mawinga wa wachezaji. Tuwe makini na maoni ya makocha. Anaweza akasema simtaki mchezaji huyu, kumbe ana soko lake. Lakini pia katika mchezaji ambaye ameachwa sijaumia, Kante. Kante,
Alassane Maodo Kante, kiungo wa mpira.
Alassane Maodo Kante, yule sio kumwacha hivi hivi. Yule wa kumchapa na viboko katusia hasara. International player unafungiwa mechi 8. International player mechi 8 kaka ni nyingi.
Kweli.
3 kimataifa, 5 ligi, kwa makosa ya makusudi inabidi upigwe fimbo. Na hata mshahara tukivunja mkataba tusikulipe hata buku.
Charaza viboko.
Ila mchezaji ambaye ameniumiza na ataniumiza milele daima, Jean Charles Ahoua, Steven Desse Mukwala.
Inakuuma.
Hawa watu wawili kuwaacha, oya,
Ni kosa la jinai.
kosa kubwa sana, kwa sababu Jean Charles Ahoua hata kama tumemuuza ni sana kumwacha pia.
Kwa nini?
Jean Charles Ahoua ni top scorer.
Kweli.
Top scorer kwenye timu ni mchezaji ambaye aliyechangia magoli mengi hadi anakuja kuwa top scorer.
Mengi sana ya.
Kama yule angekuwa Yanga, angekuwa amesaidia Yanga kuchukua ubingwa.
Kweli.
Unamuuza. Unakuja basi striker labda mfungaji namba 2 mwenye magoli mingi, Steven Desse Mukwala, tetesi naye zinasema anaachwa. Anayefuata pale ni nani? Budo au Mpanzu au ndo na magoli ya chini chini. Sasa wewe niambie, haya na hao wenye kuchangia magoli nao unamuacha. Unatengeneza bomu gani? Dirisha dogo ni dirisha la kuboresha usajili. Unajua shida ya Simba ni nyingine ni hii. Yaani unaweza kuwa una safari kwenye boti, unachonga meli nzuri imara, lakini ukiipanda unachukua nyundo unatoboa.
Unatoboa, maji yanaingia.
Kwa kazi yako ni hiyo hiyo.
Kutoboa.
Maji kichombo, huko safari chombo ikizama unaogelea unarudi nchi kavu.
Huko kwa safari
Unachonga nyingine, unaingiza kwenye maji.
unatengeneza.
Ukianza safari unatoboa. Unaenda. Mwanangu, usajili ni biashara.
Inawezekana makocha walio wamewauza
Kama sio kocha basi wanaohusika na usajili wanafanya biashara.
Kamati ya usajili.
Kamati ya usajili inafanya biashara.
Maana mmetengeneza kamati.
Mwanangu, huwezi kwenda kumwacha Steven Desse Mukwala na goli siku 13. Unamwacha kwa kigezo gani? Dube yule pale, mbona Yanga wamwache?
Wako naye.
Wako naye, wamemletea forward wa kwanza akafeli.
Sasa Boyeli.
Nani? Yani Boeli. Wamemletea mwingine yule pale, Depu. Huwezi kukata mti bila kupanda mti, watengeneza jangwa. Sasa wewe unaacha washambuliaji wenye magoli mengi wote kwa pamoja, unawapiga chini. Haya, mwisho wa siku unawaleta wakibuma.
Si wanasoa pale.
Soa si ndo huyo tunasema ameshindwa, na yeye ana mechi 5.
Baba.
Ana mechi 5 yule.
Ana mpaka sasa namba.
Usije ukasahau. Katika hizo mechi 5 hivi ashatumikia adhabu yake. Kwa hiyo msije mkaita masiala. Haya, mimi niko hapa.
Kwa huenda lile kilio cha msimu uliopita kikawakuta tena.
Yani mimi siwezi kulia kwa upande wangu. Kwa sababu mimi Yanga akishinda naweza nikaomba wanipe nibebe kombe wakakubali.
Ushazoea. Ila hao wengine.
Nikalibeba. Watalia wengine. Mimi siwezi kulia kwa kweli.
Sasa vipi utaratibu wa kugawa utamu umekaje? Kesho ratiba imekaja kugawa utamu.
Kesho Simba anashinda. Hizi timu ndogo ndogo hizi. Mna chakula hizo.
Najua na penyewe mnagawa.
Hapana.
Haiwezi katokea. Shazoea kugawa sasa hivi.
Mwanangu mmoja ngwambie mimi mpira naujua.
Mimi kabla ya kushabikia Simba nilianza kuujua mpira. Ukiangalia tuko na Mtibwa eh?
Mtibwa.
Ukiangalia quality ya Mtibwa na hata Simba achezeshe under 20. Simba lazima tushinde.
Endelea.
Yeah.
Kwa lazima mtoboe.
Hata tuchezeshe under 20 kwa Mtibwa tunashinda.
Bwana Mchome, shukrani.
Pamoja sana.